Mutai mut alak ko tiendo nekotieni lagok en komosta noton nebo Mukeu en betut noton nebo amut yekon keyotyin kilasisiek. Niton ko tokset ne inegen nekotach meng'ik chebo komosta noton nebo Mukeu en betutab amut MP Mutai. Niton ko chamet neo nekochome meng'ikab komosta noton nebo Mukeu konam komosta noton nebo Chepkinoiyo. MP Alfred Mutai ko agenge en kandoik choton chechome somanet en komosta noton nebo Nakuru nekakoik netai en komoswek chuton kobor chomyet neo koityi lagok choton chebo sukul nekose tainywan somanet en komoswek choton. Nekamwa meng'ik chechang kole kiwekyini kongoi Alfred Mutai amun en sukulisiek choton chekotech en tekset noton nebo barak barak nekamwa sigik kou inoni.
Sawa. So, thank you, thank you, thank you kwa sababu we cannot compare what you have done with what the other leaders have done previously. You can have a look, even the design. Hilo darasa limeinuka ama halijainuka?
Imeinuka.
Symbolically, Tunaona nini?
yes.
Ha? Inaonekana, si ndio? Sio kitu ya kuambiwa. You can have a look and see this, there is a difference between this other building and the new building. Ni kweli ama si kweli?
Kweli. Mr. Mutai, jitayarishe. Nakungojea pale Umoja. Nakushukuru sana kwa sababu umetujengea shule. Ametujengea darasa nzima. Tumpigie makofi. Mimi niliposikia Mr. Mutai ametupatia darasa, sasa nikapumua. Tuko na kiongozi. Na huyu kiongozi wetu ni kiongozi wa vitendo, si wa kuongea sana. Yeye anafanya tu polepole, lakini kazi yake inaonekana. Hata sisi tulikuja hukuniona, lakini mimi nilikuona nikiwa mbali. Nilisikia sifa huko juu na huku kwa center. Ati Mukeu imekuwa kama academy. Najua siku hizi, nikasema lazima nikuje nijionee, lakini nimeamini. So, Mr. Mutai, tunataka tukushukuru. Kwanza nikushukuru kwa Mukeu, na pia nikushukuru kwa sababu ya Umoja Primary. Wazazi wa Umoja wamenituma na salamu, wakaniambia wameshukuru sana.
En kainutikyuk kekurenon Rose nebo arap Lang'at Joseph. Kiweche kongoi en Alfred Mutai. Kikeker boisionikyik kong'eten kingonam ng'echeret kotomo kosisikei. Kikoyai boisionik nikimiten ra Mukeu, keboiboenchini boisionik chekokoyai. Kiwekchini kongoi ak kesochini Jehova kele kotestai korib inendet. Mising kong'ot inendet asikotestai koyai boisionik. Kiyoni kora kele okot betusiek chun kibendi kesome 27 kosiche inendet ng'echeret amun en boisionik chekikere koyoiwech. Kiwekchini kongoi mising. Ma kandoindet nekingonam ng'echeret kosisikei. Kikere kele tesetai koyoe. Kiboiboenchini ko ki chepyosok kabisa. Kiboiboenchini. Nguni Mukeu ko miten tiles. Kiuse makonome lagok kimitek. Ki boiboiyet ainon nekekose takenyoru kosir noton? Kiboiboenchini kot mising. Ngoberur inye Jehova ak korib inendet en elebunote. Komatinye ng'olyo.
Kiboiboenchi mheshimiwa amun kakonyo nyokokatech, kikotekwech sukulit, makoseretos lagok. Ko kakiboiboenchi kabisa, ako nenyin ng'echeret, kora ketesetai ketakebendi tai kelelen ko nenyin ng'echeret. Kikoini kabisa, makimetoi. Ko ni kakimi ketinye boiboiyet ra neo kabisa en Mukeu.
Kakowalak sukul. Ako kakebur komie. Ako kakile ine kongoi Mr. Mutai. Changes kobit kaa. Thank you.
Kainutik
kekurenon Paulina nebo arap Moroni. Ako mi abaibai en kaimet nekaiumech nguni. Kokaumech chomyetab Mutai.
Mamiten chito age nekakibwotyigei kou inendet amun koibwech tililindo konyo kanisani Mukeu. Kesome kele ngotestai kainenyin ak koyoiwech en betusiek tugul kou yemi ng'echeret, ak kesome kele ngotoret Jehova konyor ng'echeret age. Ko yekakonyor ng'echeret en tai ireu, kesomchi kotakotestai konakta Jehova kwo tai. Kotatun kekose kele ngwany nyone ra rais anan mionote kamandaen gavana kakwo yun kebire eut kele kongoi.
Kainenyun kekurenon Nellis nebo Philip arap Tonui Chama, ak amenye Mukeu. Kimwoe kongoi en Mheshimiwa Alfred Mutai amun en boisiet neo neyoe inendet. Kingokakonam ng'echeret ko kikiker boisionikyik, nguni keboiboi en Mukeu amun kotekwech sukulit nekararan ak kekere boisionikyik kotesetai komie. So kimokyini inendet boisiet nemie ak kotestai komie kora akot en ng'echeraniton. Kiboiboi en Kuresoi komugul kwa jumla amun en boisienyin neo, ako kiboiboi ngamun chome lagok chemengechen ak kochome boisiek ak vijana koboto chepyosok, mailoti inendet. Kongoi neo.
Sautikab meng'ik choton chebo Kuresoi North en nguni komwoe kolelen kwo Mutai akoi koik gavana ak en betusiek alak koik president noton nebo komosta nebo Kenya nekakosochi en boisionik choton chekokoker koyai Mutai en kasarta noton nebo kenyisiek 2 koboi kochut kecheret en nguni. Nekamwa meng'ik chechang kole kikimiten en uritiet en kenyisiek chon kikoba tugul nemomi kandoindet nekinyokotech sukulisiek cheu chekokotech Mutai en nguni ak en ortinwek choton chekokochop Mutai en komosta noton nebo Kuresoi North en nguni nekokomach toek chechang kobwa korutechi komosta noton nebo Kuresoi North amun en boisionik choton chekoron ne kalany barakiat ng'alek en komosta noton nebo Mukeu en mwaet kole en nguni kemoche kandoindet neu Mutai ne matakoibwech siasa kandoik alak.
Shule ile imewekwa kwa mtandao Kamotio. Ni pole sana. Si shamba, si darasa. Ile imeangaziwa tena kwa mtandao. Ingine huko Turkana. Wanafunzi wanasoma chini ya miti. Na mwalimu anafundisha, hana kiatu. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu hata hapa tukisema tuko na shida moja mbili hapo, tuko kwa madarasa ile iko na tiles. Sijipiki hata. Kwa sababu sidhani kama kuna wazazi zaidi ya wawili watatu wako na tiles nyumbani. Si ndivyo?
Nimesikia, na kama wazazi wanasikia, kwa wale wote, ingawa kuna shida mingi, sababu kazi haiko imefanywa hapo mbeleni. Kuna kazi ambayo imefanywa katika kila shule, katika, nafikiri Nyota Ward ama Kuresoi North, sababu unasikia leo ako Umoja, ako Mukeu, kesho sijui unasikia ako Kongoi, ako wapi, Matunda inaendelea, Sokutoni inaendelea, Masaita alifungua juzi, kila mahali. So kuna kazi nzuri ambayo unafanya na tunakushukuru sana.
Kakomwa meng'ik chechang kole tinye kasit neo nenyolu koyai Mutai amun kimayai kiy Toret en kasartanyin ne kiseret meng'ik choton chebo Kuresoi North nekaibor kaimetab kei ichek.
Sasa ni tunajiuliza hii shida mingi, matabu mingi ambayo tuko nayo, tunasema saa hii sina choo, sina darasa, tunashindwa, kwani ile enzi ingine walikuwa wanafanya kazi gani? Sababu mimi nikija shule yangu, mimi ni mwalimu mkuu shule ya comprehensive ya Matunda, na nikija nilikuwa naona ukiingia tu gate unaona shule ni mzuri, lakini kufika unaona imepakwa rangi, imefanywa kii vizuri, nje ni nzuri, ingia darasa unapata ni mawe, plasta hakuna. So ilikuwa tu ni ya macho. Lakini ninasema ukweli.
Kaik biret neo en Moses Cheboi noton ko Toret ne kamwa meng'ik chechang kole kitam koboisien ine rabisiek siling 100 anan ko 200 kokoito ne kototeche klasisiek anan ko ne kotochobe ortinwek. Niton ko kaibor kaimetab kei meng'ik en mwaet kole nguni kekere boisionik chekoyai Mutai kobaten kimokiker en kasartab Toret.
Na hapa niko na shida na sisi kama wazazi na kama wananchi wa Kuresoi North.
Mara mingi watu wanauliza, kama saa hii vile kazi inaendelea, nasikia Mutai akikimbia mahali. Saa hii anataka kukimbia, najua hata hamtasalimiwa na hakuna kitu mnapewa. Tuliweka yote mfuko, tulikuwa tunaenda tunapewa 100, 100, 100. Mpaka sisi walimu tulikuwa tunapanga, tunasema sisi ni 15. Tunapewa 1500. Si hapo ni maendeleo yetu ilienda? Saa hii tumwambie Mutai atupe 100 100 na wachane na madarasa mazuri kama hii. Si nimesikia juzi mnasema, ai, wengine nasikia wanasema sijui, nikashindwa kwani watu wanataka nini? Matunda, wacha kwanza niseme yangu. Nikisema asante, ingawa nimekuja pia, bado niko na shida mingi. Na tulisema kwa sababu watu waliacha sisi. Matunda nilipofika, mheshimiwa alianza kunipea, pia choo huko ni pathetic. Lakini hata nikicomplain, ninasema ni asante sababu tayari niko na nne ambayo watu wakitembea wanashindwa, hii ilijengwa na nani? They are very nice. They are very smart. Imepakwa rangi vizuri. Watoto wakiingia ni standard. Ile ingine unaingia ukuta hata ya walimu. Ukuta inagusa huku na huku. Ni kadogo na ni mbovu. Pia nikapewa miti 2,000. Tumepanda, tumechunga vizuri, tumefence. Na tunashukuru. So kuna forest inakuja. Juzi nilikuwa nimekata ingine, nikasema si nimepanda, si nimereplace. Mwingine atakuja kukata hiyo.
Kikotiny mugulelwekab biik chechang Mutai en boisionik chechang che tinye kit neboiboenjin meng'ik chechang chebo Kuresoi North nekamwa kole echek tugul ko kikebwan kikaputab Mutai.
Huyu mheshimiwa, acheni niwaambie kitu kimoja. Mi nilikuja kuingia kwa mfuko yake mwisho mwisho wa kupiga kura, na nikafurahia, na ninaona matokeo mzuri. Nina furaha sana nikisimama hapa kwa sababu ameangaza sio Mukeu peke yake, bali ni kijiji mzima. Ametufungulia macho na ninaona tunaenda mbali na yeye. Kwa hivyo tusimame na yeye na Mungu atubariki, atuongoze na atuinue. Mubarikiwe sana. Hii ni mwanzo mpya 2025. Kama ulikuwa unafikiria ataondoka, pole kwako. Huyu ni wa kukaa. Amesema hana haraka, na hata sisi hatuna haraka. Tunaona wanasemaga million steps start with one step.
Kakotok kole Mutai en nguni kowendi kotakai kotiech ng'echeret noton nebo president kosibkei ak meng'ik choton chebo Kuresoi North nekakobor chomyet neo nekamwa kole mami ne iime Mutai en nguni en boisionik.
Alfred Mutai, ane ko Peter Kipkoech arap Too. Ko pongezi en kasit ni mondoi lagok chemi lain bomorisiek kosomonen sukulini, ko kongoi en Mutai, pongezi kwake arap Too Peter Kipkoech.
En komostab MP nebo Kuresoi North Alfred Mutai kostoengei siasa nemamwa kiy agetugul ak komwa kole ami ayai boisiet noton nekilewenchon meng'ikab komosta noton nebo Kuresoi North nekakotok kole tinye chamet ine en nguni ne kakobor kole tinye nyiganatet noton nebo boisionik en komosta noton nebo Kuresoi North.
Mara moja. Ningesema hiyo barabara iundwe, hii ingine iundwe, ifanywe nini. Lakini kwa sasa kuna mabarabara zingine, hata kama pia ilikuwa ya county kama ile ya Githiriga, ng'ambo ile, singesema wacha ningojee na watu wanaumia. Na ni barabara kubwa ambayo inaunganisha hii sehemu ya hapa Tebere. Nikasema wacha tukaunde hiyo barabara. Msimu huu hii ya mvua yenye imepita, hamukukwama kwa hiyo barabara. Ni kweli ama ni uongo? Hamukukwama, si ni kweli? Sasa mi najua kuna mahali kwenye, kama bado yule mama wetu shangazi bado ako njiani, nilikuwa nimesema nitamshikilia ile saa zile bado anateremka kutoka Nakuru. Kama hajafika na hii barabara bado haijatengenezwa, nitakuja kuangalia maneno yake. Kwa leo kuna barabara tena yenye tulishikilia kutoka Chepkinoyo kwenda Sun River. Kiba Kapsenge kora. Ilikuwa bado ya shangazi. Vile alikwama kidogo, tulikuja kutengeneza, ikasaidia, ndio hiyo imeenda chini, tumeweka kwa kandarasi ya saa hii. Tulishaweka pesa hiyo barabara. Ukweli? Kutoka Chepkinoyo iende Sun River. So, omuiten mosiki wasiwasi, tutakuja kutengeneza hiyo barabara. Pengine wakisukuma hiyo maneno, ni pengine hapo Itaanza kama mwezi wa pili na tutamaliza hiyo barabara. Jana nimekuwa na simu kutoka Nairobi pia. Najua saa zile unawinda hii, unatafuta tena kwa mashimo zingine. Sema tutakuja kutengeneza barabara ya hapa Kismayu kwenda mpaka Kacharage. Vile niliondoka, kuna mtu alitokea akasema hiyo barabara mtu asiguze, tutakuja kutengeneza. Sawa sawa? Ni ukweli ama nimeongea story nyingine? Wametengeneza. So niwache kutengeneza ama nitengeneze? So kutoka jana nafikiri leo imewekwa kwa contract. Nilienda nikatafuta pesa ya kutosha kama milioni 10 na barabara tayari imewekwa kwa kandarasi. Hiyo barabara kutoka hapa Kismayu kwenda mpaka huko, na mtu tena asijaribu kuniongelesha, kuniambia ati atakuja kutengeneza. Nilipeana nafasi ya kutosha. Kama saa hii miaka ngapi imeisha? Miaka 2, 3 inaisha mwezi wa 8. Hiyo nitachukua. Another road yenye imewekwa contract leo, pia nilienda kutafuta pesa Nairobi. Ni barabara kutoka Kinamba ama huko Ponde ikuje mpaka huko Umoja mbele. Wapi huyu madam nani, head teacher wa Umoja? Tutakutengenezea barabara either utokee upande hii ya Chepkinoya ama utokee ile ya kwangu. Anytime very soon. Imeingia kwa contract. Sawa sawa. Tena hii barabara sasa, hii ndio barabara yangu hii kutoka Maji Punda kwenda mpaka Itare. Mbeleni nilikuwa nimesema Itare itaanza anytime. Lakini wamekuwa wakisukuma, wakisukuma. Siwezi kuwa na control ya kutosha. Sasa naona saa hii vile nimekuja imekuwa na mashimo namna hii, namna hii. Ingawa hakuna kukwama, lakini barabara, gari inaenda pole pole. Si ndio? So kwa vile niko tu kuwindawinda, kuna kakitu nimepata mahali, tutakuja kurekebisha hiyo njia. Saa zile tunangojea kazi ile ya Itare ianze. Sawa sawa? Nikiwa pale Nairobi, rais ndio rafiki yangu. Kuna mradi ya barabara kutoka Seguton ikuje mpaka Kamwaura. Kuna mradi kutoka Mchorwe itakutania Langwenda. Sawa sawa? Hiyo barabara itawekwa lami. Sawa sawa? Itawekwa lami. Pia hii kwa agreement mpya ya saa hii Itare, daktari ameongelea, pengine kwa bahati moja au nyingine hatutapata ile maji directly, ile ya huko, ile itaingia kwa pipe, mfereji itokee Nakuru. Lakini nikasema sasa hii maji imeenda Nakuru, nini ingine tutapata? Nikaambiwa weka kwenye meza. Moja ya vitu ambayo niliweka kwa meza, hii barabara isiwe inatengenezwa tu hivi, yani iwekwe murram, iwekwe murram, wacha iwekwe lami. Na rais akasema tu. Sawa sawa. So hii barabara mwishowe ya mwisho ya kandarasi ya ile Itare, sisi tutanufaika kwa lami kutoka Maji Punda iende upande ya Itare. Ni section tu kidogo nilikuwa nataka niende nipatane na Waziri Chirchir barabara. Hiyo plan ya ng'ambo ile ikuje imalizie Sitoito. Si ni kweli? Around 4 kilometers Kamwaura Sitoito peke yake. Ndio next time ikienda na ile ingine ikuje ikutane. Tukuwe na manetwork ya lami. Tukae kama watu wengine. Unajua sisi, hata sisi pia ni Wakenya. Sisi pia tunalipa ushuru. Si ni kweli? Lakini mkiona sehemu hizo, yani wakati wowote, vitu mingi sana haikuwa inatufikia. Ni kwa nini? Kiongozi ukishindwa na kazi yako, ukose network, uende ukae kwa starehe pale bunge. Unajua ukienda ukae bunge, kuna starehe mingi, kuna vitu ya kukula mingi na nini. Lakini ukijua kazi yenye iko Nairobi mingi ni ya street, utaelewa maendeleo inatoka wapi. Nilikuwa na marafiki zangu juzi, akaniambia, "Wewe jaribu kuongea moja kwa bunge." Mnaona mimi naweza shindwa na Kiingereza? Mimi mkiona sijui A mpaka Z na niunganishe iongee Kiingereza? Hapana. Hiyo sio biashara. Tulikuwa na hiyo biashara kuongea bunge for the last 15 years. Tukafanya evaluation, zero. Nikasema hii ya kuongea mingi, X. Wacha niingie streets, niingie ministry A, ministry B, nitafute maji. Ile miradi ya maji yenye ilifanywa 15 years ni nne. Chesirikwa moja, Chepkongorot moja, moja Kuresoi, na ingine sijui ilikuwa wapi, Mung'etho. Ikaisha. Ile miradi Yenye nimelete ya maji imeshinda hiyo yote. Utahesabu kutoka mwisho mpaka mwisho. Kama sijapata Ministry of Water, nitapata kwa Kenya Wildlife. Yaani hakuna mahali nikose kitu. Sawa sawa? Wakati huo wote hakukuwa na representation ya kuombea watoto wetu. Saa zile mtoto wetu ameingia mahali, apewe hiyo maombi. Pengine siwezi sema directly kuombea mtoto kazi, lakini yaani hata sisi Kuresoi North ni Kenya. Saa hii tutapata mtoto wetu askari anafanya na Kenya Forest Service hapa. Saa hii tunaweza ongea na kijana wetu hapa chini, alikuwa total orphan, lakini saa hii anategemewa. Si ni kweli? Huyu kijana saa hii najua anashika mahali fulani, anasukuma kazi mbele. Ukienda ng'ambo ile, tunapata mtoto wetu anafanya kwa hii ingine, kona ile ingine, namna hiyo. Tunataka pia sisi tuweze kuhusishwa kwa maendeleo ya Kenya yetu.
Noton nebo Mukeu, yekaimongkei meng'ik chechang en komosta noton nebo Mukeu yekamiten en komosta noton MP nebo Kuresoi North Alfred Mutai. Niton ko agenge en boisionik choton chekiyai kotech komosta noton nebo klasisiek en sukulit noton nebo Mukeu, ole kaimongkei meng'ik chechang asikobit kowekyi kongoi MP noton nebo Kuresoi North Alfred Mutai amun en boisionik choton chekikoyai en komositon. Nekamwa ichek kole kibendi keungani eun Alfred Mutai en boisionik choton chechiket en kasarta noton nebo tamit noton nebo kenyisiek 10. Aripotenchini Tetabgaa TV kong'eten komosta noton nebo Mukeu, kikuron Peter Rotich Labotiet.